Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI akitembelea katika tarafa ya Sale, Loliondo na Ngorongoro kwa lengo la kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo inayojengwa kwa fedha za serikali na nguvu za wananchi. Akiwa katika tarafa ya Ngorongoro katika kijiji cha Esere, ameuagiza uongozi wa halmashauri kuhakikisha unasimamia vyema ujenzi wa shule ya wasichana jamii ya kifugaji ya Esere inakamilika haraka, kwani serikali imeshatoa fedha ili kuhakikisha ujenzi unakamilika.
Wajenge mchana, wajenge usiku, mvua inyeshe liwe jua, watambae wakimbie. Tarehe 30 mwezi wa pili, tarehe 29 mwisho hii shule hiyo imekabidhiwa.
Awali akizungumza na viongozi pamoja na watumishi wa halmashauri ya Ngorongoro, ameagiza viongozi wa vijiji na vitongoji nchini wasimamie miradi ya maendeleo, na ikiwa atatokea mtu anawapinga na kukwamisha, wakuu wa wilaya wawashughulikie kisheria.
Mwenyekiti wa kijiji au kitongoji au mtaa akiitisha mkutano wa maendeleo, alafu kuna mtu ametumwa na upinzani akapingi, ma-DC kazi yenu mnaijua, hao ndio wote kushughulika nao.
Katibu tawala mkoa wa Arusha Richard Kwitega amesema mkoa umejipanga vyema kuhakikisha watoto wote waliofaulu kuingia kidato cha kwanza wanaingia darasani tarehe 6 Januari kama ilivyopangwa.
Panga na tumeweza kuaccommodate wanafunzi wote 29 wataingia kwa awamu ya kwanza, na hata wale ambao wamechagua walibaki, tumesema tukamilishe madarasa kuweza kuwachukua wote kuingia shule kesho kutwa shule inapofunguliwa.
Naye mkuu wa wilaya Ngorongoro Rashid Taka ameiagiza kamati inayosimamia ujenzi wa shule ya sekondari ya Esere kuhakikisha vifaa vyote vya ujenzi vinakuwepo katika eneo la ujenzi ili mafundi waendelee na kazi.
Hiyo kamati mpya sasa ifanye kazi.
Sawa sawa.
Ifanye kazi.
Sawa sawa.
Sisi tunataka mafundi warudi hapa, matatu wawe hapa.
Sawa sawa.
Kazi ianze hii.
Sawa sawa.
Sichela Kongola, TBC1, Arusha.